Niwaulize watu wa Nairobi, wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sababu amefanya kazi ama kwa sababu ya sura? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama kabila ya mtu? Ni kazi ama dini ya mtu? Si ni kazi? Si kila mtu atachaguliwa na kazi amefanya? Si mimi nitakuja hapa na kazi yangu ya affordable housing, ya markets, ya barabara, ya kusafisha city. Si nyinyi mtaamua ama ni aje? Ndio mimi nawauliza wale wengine tunashindana na wao pia, na wao wajipange, ama namna gani? Wajipange. Hii siasa tunaelewa bana. Sasa nimesikia ati wanataka kuanzisha Azimio. Ile Azimio tulinyorosha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, Azimio bila ODM si ni kuzimia? Azimio bila ODM si ni kuzimia? Ni kweli ama si kweli? Tutembee ama tuendee pamoja bana? Wangapi wanasema tutatembea pamoja? Harambee! Harambee! Kwa hivyo Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Hebu nione watu wa Tutam Nairobi, nione watu wa Tutam. Bas, tumekubaliana ya kwamba kama watu wa city ya Nairobi tumeunganisha viongozi wote. Leo tuko na MCAs wote, wabunge wote tumeungana. National government imeungana na county government. Tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuondoe siasa ya ukabila. Nairobi hii ni cosmopolitan city, mahali wa Kenya kutoka jamii zote wanaishi, na hiyo siasa ya kuunganisha Kenya inaanza hapa Nairobi. Na mimi nataka niwaambie Nairobi, asanteni sana kwa kukubali tuunganishe Nairobi yetu hii iwe ndio kielelezo ya umoja wa taifa letu la Kenya. Ndio nimekubaliana, tumetengeneza serikali ya broad based government, ile ya kuunganisha jamii zote, ya kuleta watu wote wa Kenya pamoja kutoka sehemu zote za Kenya. Wangapi wanakubaliana tuungane jameni? Nauliza Nairobi, tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Nairobi hoye!